الجاني جناه.
اللهم صل وسلم.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية.
صلى الله
وقامت الأسرة والأسنان على الوجوه والأفواه.
اللهم صل وسلم.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. واهتزت العوالم من السرور كأس مريا.
اللهم صل وسلم.
وبشرت الجن بإضلال زمنه، وانتهكت الجهالة ورهبة الرهبانية. ولهج بقمره كل حبر خليل وفي إلى حسنه تاه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية. وآن للزمان أن ينجلي عنه الصدى.
اللهم صل وسلم.
حضر أمه ليلة مولده آسية، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
الله.
أخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم يتلكلأ.
صلى الله عليه وسلم. الله على صلى الله عليه. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا
Msiba mkubwa. Msiba huu ni mzito, hata maneno ya kuyazungumza siyaoni, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibnu adam, akifa mwanadamu, inqataa amaluhu illa min thalath, ibada zake zote zimekatika isipokuwa mambo matatu. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa yaangaliwe kwa yoyote katika sisi ambaye atakufa. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria. Sadaqatin jaria ni sadaka ambayo itaendelea. Kuna vitu mwanadamu akifa, hata kama yeye yuko kaburini, lakini bado vitu vile vinampatia thawabu. Katika vitu muhimu mtu ni kuhangaika na mambo ambayo hata yeye akiwa kaburini mambo yale yatamsaidia, yataendelea kumjazia thawabu katika daftari lake. Kitu cha kwanza ni ilmu. Ilmu ndio kitu cha kwanza ambacho mwanadamu akifa basi itakuwa inaendelea kupata thawabu. Amesomesha watu, watu wale nao wanaendelea kusomeshana. Hili ni jambo litampatia thawabu. Lakini vile vile msikiti, kama kajenga msikiti, yeye mwenyewe yuko huku, lakini amehangaikia msikiti ameujenga ukakamilika, thawabu zitakuwa zinaendelea. Lakini vile vile awaratha mushafa, amerithisha msahafu. Kuna watu wana misahafu yao wanasoma, akishafika kwamba yeye ni mwisho mwisho ataondoka, anawaita watoto wake, jamani, mimi naondoka, msahafu. Anatoa msahafu, yule naye atasoma, akimaliza anataka kuondoka, anamrithisha yale yote yanaingia kule. Kwa hiyo waratha mushaf, hizi ndio zinazoitwa sadaqatul jaria.
Ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, panya alizima taa. Baada ya kuzima taa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa kampani mkewe Bibi Aisha, sio inakuwa kama polisi polisi kila wakati. Hapana, lazima umpe kampani mama watoto. Bibi Aisha alikuwa anapika, Mtume akampa kampani mkewe. Basi panya akazima taa, Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bibi Aisha akamuuliza Mtume, man mata ya Rasulullah, wale wamekufa nani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala la la ahad, akasema hakuna mtu yoyote aliyekufa. Wa innama kullu ma asaa fi qalbi mu'minin fahiya musiba, isipokuwa kila linalomkera Muislamu moyoni mwake ni msiba. Kwa hiyo tulikuwa na nuru, sasa tuko kwenye kiza baada ya panya kuzima taa. Maana taa za wakati wa Mtume sio hizi, mambo ya high technology na sayansi ilikuwa bado.
على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. القائل: الموت تحفة المؤمن. أما بعد، إخواني في الله، kwa niaba ya Mufti wa Tanzania mzee wetu baba yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Na kwa niaba ya familia kwa ujumla wake tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa nyote ambao mlihudhuria katika msiba wa kijana wake mwenzetu Shafii. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunu fil janna.